Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimelaani kitendo cha baadhi ya polisi wa kituo cha Mburahati jijini Dar es Salaam kusambaza picha mnato za wanawake waliokamatwa kwa makosa ya jinai. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi mkuu wa LHRC Anna Henga katika mkutano na waandishi wa habari, akibainisha kuwa katika picha hizo yaliwekwa maelezo ya makosa wanaodaiwa kutenda. Henga amesema kufanya hivyo ni kinyume cha sheria kwa maelekezo kuwa mahakama pekee ndiyo huweza kuthibitisha kama mtu ana hatia.
Umesikitishwa sana na vitendo vya kusambazwa kwa picha zinazoonyesha wanawake wanne katika mitandao ya kijamii waliokuwa wakituhumiwa na kushikiliwa katika kituo cha polisi cha Mburahati jijini kwa makosa ya jinai. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, picha za watuhumiwa hao zimesambaa mitandaoni na imethibitika kwamba zilipigwa na maafisa wa polisi wa kituo cha Mburahati. Na tuliongea na mkuu wa kituo akatuthibitishia hilo, akasema ni zimepigwa kwa manufaa ya kazi, kwa ajili ya kazi, lakini tukaziona kwenye mitandao. Vitendo hivyo ni udhalilishaji wa utu wa mwanamke, ukiukwaji wa haki za binadamu, ukiukwaji wa misingi ya dhana ya kutokuwa na hatia, kuingilia haki ya uhuru binafsi au faragha, pamoja na kuvunja ibara ya 10 ya mkataba wa kimataifa wa haki za kiraia na kisiasa wa mwaka 1966 iliyoainisha haki ya kuheshimu utu wa mtu anayeshikiliwa na vyombo vya usalama. Ibara ya 3(1 ya mkataba wa nyongeza wa Afrika wa haki za wanawake.
Akizungumza na MCL Digital kuhusu malalamiko hayo, kamanda wa polisi Kinondoni Musa Taibu amesema kitendo hicho si sahihi na kama walikamatwa walipaswa kupelekwa mahakamani kujibu mashtaka yanayowakabili.
Subscribe MCL Digital.